Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Tarehe mosi ya mwezi Juni mwaka 2020, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Kenya leo yaadhimisha miaka 57 ya madaraka. Sherehe za madaraka hii leo ziliandaliwa katika ikulu ya rais na kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, akuhudhuriwa na watu wachache wakiwemo viongozi wakuu serikalini, kinyume nilivyokuwa miaka ya nyuma. Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta amesema serikali imetoa bilioni 2 kwa sekta ya utalii, kwani sekta hiyo imeathirika pakubwa na janga la corona. Naboth Mambui ametuandalia taarifa hiyo.
Tarehe 1 Juni mwaka 2020, Kenya imeadhimisha miaka 57 za madaraka kutoka Kenya ichukue uhuru kutoka kwa mabeberu. Madaraka ya leo ikiwa ya kipekee, si kama ya miaka ya nyuma ambapo siku kama ya leo huwa na mbwembwe na shangwe katika uwanja wa sherehe hizo zinapokuwa zinaadhimishwa. Mamilioni ya Wakenya leo walilazimika kufuatilia sherehe hizo katika runinga zao, redio na pia mtandaoni. Sherehe za leo zilikuwa katika ikulu ya rais na watu wachache wenye walikuwa na udhuru ndio waliruhusiwa kuingia katika sherehe hizo za kuadhimisha miaka 57 ya uhuru. Katika hotuba ya rais amepongeza Wizara ya Afya kwa kujukumika na kuhakikisha maisha ya Wakenya yako salama na hawapatwi na maambukizi ya virusi vya korona. Vilevile rais ameonyesha mwangaza kwa walimu na wanafunzi kwa kuamrisha Wizara ya Elimu waharakishe kutoa kalenda itakayotumiwa na wizara hiyo haraka, maana muda haupo nasi tena. Waumini nao hawakuachwa nyuma, serikali imeapa iwapo itafungua maeneo ya maabada itawalazimu weke sheria ambazo zitafuatwa na waumini kuhakikisha maambukizi ya virusi hivi hayataenea. Afueni kwa wanabiashara wa hoteli, maana serikali imetoa kima cha bilioni 2 za wao kuhakikisha hawatafuta wafanyikazi wao na kusaidia kurudisha biashara yao katika hali ya kawaida. Wananchi nao wana haja ya kutabasamu, maana rais amepunguza ushuru wa bidhaa muhimu kutoka asilimia 16 hadi 14. Rais alimalizia hotuba yake kwa kuwarai Wakenya wazidi kufuata sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya, na kwa uhakika Kenya itashinda ugonjwa huu wa korona na nchi itasonga mbele. Nikiripotia 001 FM kutoka ikulu ya rais ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Ndani ya masaa 24 watu wengine 59 wamethibitishwa kuwa na korona na kupelekea idadi kamili kufika 2021. Huku haya yakijiri, wagonjwa 8 wamepona na wengine 5 kuaga dunia. Lilian Anzazi na taarifa hiyo.
Kwa sasa nchini Kenya idadi ya kamili ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona imefika 2021 mtu mmoja, na hii ni baada ya watu wengine 59 kupatikana na uwele huo. Vilevile wagonjwa 8 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kufikisha idadi ya waliopona kufika 482. Na taarifa ya Tanzania ni kwamba wagonjwa 5 wameshindwa kukabiliana na makali ya ugonjwa huo na kuaga dunia, na kwa sasa idadi ya walioaga dunia imefika 62. Hata hivyo, visa hivi vya leo vimetokea Nairobi ambako kuna visa 29, Mombasa 14, Taita Taveta 2, huku Kilifi ikiwa na kisa kimoja. 14 hao wa Mombasa, 6 ni wa kutoka Mvita, Jomvu, Nyali, Changamwe na Kisauni ni wawili wawili. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Lamu Bi Ruweida Obo amewaomba viongozi wa kaunti hiyo kutoingilia mambo ya siasa kwani sio wakati maalum wa siasa. Tido Spencer na taswira kamili.
Hii ni baada ya mshike mshike zinazoendelea kwenye vyama vya kisiasa nchini na kufuatia baadhi ya viongozi kung'olewa mamlakani. Amewaomba viongozi hao kuendelea kushirikiana na kuja pamoja ili kupambana na virusi vya korona. Kwingineko, amewahimiza maafisa wa polisi kuzidi kuendelea kuweka ulinzi mkali kwenye mipaka ili kudhibiti wanaovuka na kuingia kwenye kaunti hiyo kwa kutumia vichochoro, kwani wanahofia maambukizi ya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Kamishna wa kaunti ya Kwale Karuku Ngumo ameshinikiza kwamba serikali kuu itawahamisha wakazi wa kijiji cha Tumbo eneo la Msambweni licha ya baadhi ya watu wa eneo hilo kuwa na ulemavu wa ugonjwa wa ukoma. Salmin Said na taarifa kamili.
Akizungumza na wanahabari katika afisi yake, Ngumo amesema kuwa wakazi hao wataondolewa katika eneo hilo linalomilikiwa na taasisi ya mafunzo ya matibabu ya Msambweni KMTC. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wenyeji hao kupinga hatua ya serikali na kutaka kuwafurusha katika ardhi yao wanayodai kuishi kwa miaka mingi. Kamishna huyo aidha amebainisha kwamba wakazi hao si wenyeji wa eneo hilo licha ya kuishi katika eneo hilo kwa muda mrefu. Ngumo ameongezea kuwa wakazi wasiokuwa na makazi maalum watakaoathirika na uhamisho huo, hasa wagonjwa wa ukoma, watashughulikiwa na serikali. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, Nite Salmin Said.
Bei ya unga wa mahindi inatarajiwa kushuka baada ya chama cha kampuni hizo za kusaga unga kusema kwamba mahindi yaliyoagizwa kutoka Mexico yanatarajiwa nchini katika muda wa wiki 2 zijazo. Brenda Nema na tathmini ya kina.
Serikali imeruhusu uagizaji wa magunia milioni 2 ya mahindi meupe kwa matumizi ya binadamu na magunia mengine milioni 2 ya mahindi ya manjano ya kutengeneza chakula cha mifugo. Mwezi jana kampuni za kusaga unga zilitahadharisha Wakenya kutarajia bei ya unga wa mahindi kupanda kwa shilingi 30 kwa pakiti ya kilo 2 kufuatia uhaba wa mahindi nchini baada ya Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB kutangaza haikuwa na mahindi ya kuuzia kampuni hizo. Awali kampuni hizo zilikuwa zimezozana na serikali kwa muda wa mwezi mmoja kuhusu muda wa kuagiza mahindi baada ya serikali kuzipatia makataa ya Mei 30 ziwe zimeleta mahindi yote nchini. Hatimaye baada ya majadiliano, serikali ilikubali kuongeza muda hadi Julai 31. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba afisa wa polisi anayetuhumiwa kwa mauaji ya Mwamerika mweusi George Floyd ametiwa mbaroni na kushtakiwa kwa kosa la mauaji kufuatia kifo cha bwana huyo ambaye hakuwa na silaha. Wilson Sifa na tuarifu.
Hayo yanatokea katika kipindi ambacho mamlaka ilitangaza marufuku ya kutotoka nje baada ya vurugu za maandamano ya siku tatu ambazo zimesababisha kuchomwa kwa baadhi ya maeneo. Afisa wa polisi mzungu Derek Chauvin alichukuliwa video inaonyesha akimbana kwa kutumia goti shingoni kwa takriban dakika 9 na kumuua Floyd. Wakizungumza na Rais Donald Trump, ndugu wa marehemu wamesema wana matumaini ya kufunguliwa zaidi kwa mashtaka makali dhidi ya maafisa wengine waliohusika kumweka Floyd kizuizini. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na kwenye safu ya michezo nampisha Derek Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Ni matumaini yangu mzima msikilizaji wa 001 FM popote pale ulipo, karibu katika habari zetu za michezo. Mkufunzi wa kikosi cha Big Bullet cha ligi kuu ya Malawi Kalisto Pasuwa amekataa ofa ya kujiunga na mabingwa mara 13 wa ligi kuu ya Kenya KPL AFC Leopards. Leopards wanatafuta kocha mrithi wa Andikasa Mbungo, mkufunzi mzao wa Rwanda aliyeagana nao mwaka 2019. Zaidi ya Leopards, vikosi vingine vinavyofukuzia maarifa ya Pasuwa ni Dynamos ya Zimbabwe inayowania upya huduma zake. Newcastle United wameshauriwa kutompa kocha Mauricio Pochettino mikoba yao ya ukocha kwa sababu hajawahi kushinda chochote katika taaluma yake ya ukufunzi. Newcastle wapo katika hatua za mwisho za kununuliwa na mabwenyenye wa Saudi Arabia kwa kima cha pauni bilioni 420. Miamba wa soka ya Ufaransa PSG wamemsajili mshambuliaji matata wa Inter Milan na timu ya taifa Argentina Mauro Icardi kwa kima cha bilioni 7.5. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 27 alijiunga na PSG kwa mkopo wa msimu mmoja mnamo Septemba mwaka 2019. Ligi ya daraja ya kwanza nchini Uingereza Championship sasa inatarajiwa mnamo Juni tarehe 20, takriban miezi mitatu baada ya kusitishwa kutokana na virusi vya homa kali ya corona. Na tukimalizia ni kuwa Chipukizi Jadon Sancho alifunga mabao matatu kwa mara ya kwanza tangu kurejelewa kwa ligi kuu ya Ujerumani siku ya jana, Bundesliga, na kusaidia waajiri wake Borussia Dortmund kuisagasaga limbukeni Paderborn mabao 6-1. Natamatisha habari za michezo, msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mambao, tupatane kesho majaliwa. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo natamatisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti, tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.